Pale vipi?
Kama kawa.
Uko fresh?
Nyama.
Unajisikiaje kuwepo mjini tena nyumbani?
Ah, najisikia vizuri sana. Nimefurahi kwanza kufika nyumbani Mwanza, ndipo alipo Mama Sabato. Chimbuko ya hizi fujo yuko huku Mwanza pia, nimefurahi sana kufika.
Ya, ushamuona mama? Maana tuliona interview yako fupi ya juzi ulimtaja zaidi mama mara nne, ndio mtu unaomwamini.
Ndio namwamini kwa sababu ni mtu ambaye nimekaa naye sana. Katika watu ambao nimekaa nao sana, mama nimekaa naye mno na ananijua vizuri, kwa hiyo nampenda pia na ni mtu ambaye sijui nikuelezeje. Lakini elewa, namkubali, nampenda hivyo yani. Popote popote kuna kila kitu. Ukiwa kikubwa tu ukijua unachokifanya. Mimi naye nilikimbiliaga tu huko, lakini ningekuwa huko. Nilikuwa sijajua vizuri, lakini kila sehemu kuna fursa. Kuna makomedian wengi sana Mwanza. Nawajua kina Katembo, kina Mwala wapo huko wamepoa na wanafanya vizuri sana. Sema tofauti wa huku na kule, kule kuna fursa nyingi sana. Fursa nyingi kibao. Unakutana na makomedian wengine wapya unataka kufanya kitu. Kule kuna fursa nyingi tofauti na huku. Ya, lakini upepo ni ule ule, ukishatambua unachokifanya ni kazi rahisi sana. Pia una hivyo yani, kwa hiyo tofauti wake ni fursa tu.
Kuwa karibu na Chief Godlove imekusogeza hatua moja mbele.
Sasa nisemeje? Ni my brother, ni mtu ambaye alikuwa ananisupport kwa kipindi fulani na imeniongezea kitu fulani. Mashabiki zake pia wameniamini mimi kama mimi. Jamani, mbona nichonganisha?
Anataka tujue tu, si alikuwa mwanao sana.
Familia. Familia, my brother. Namkubali sana. Chief, mtoto mdogo. Hivyo.
Okay, nataka tufahamu Sabato, umekuwa umeinspired, nani kakuinspire hasa katika game hili? Tuanzie hapa Mwanza au wengine tu Dar es Salaam, tunajua wasanii wengi.
Mimi mtu aliniinspire sana ni Maswala Shafi. Kipindi nasoma huyo ndio mtu ambaye mama alikuwa anamwangalia sana. Shafi, ile content yake ile ya Maswala ya anachana chana madaftari ile ya. Kwa hiyo ili inspire sana. Nikasema kumbe na mimi pia naweza. Na pia nilivyokuwa nasoma pale shuleni watu walikuwa wananiambia wewe mwana, nikiongea tu kidogo wanacheka. Sasa sijui walikuwa wanafiki. Nyie wanafiki nyie. Wamenifikisha mpaka hapa. Kwa leo ni inspire sana ni Shafi, mpaka leo niko hapa. Ya, ndo aliyenifanya nikaingia huko.
Hivi ukiangalia kati ya standard comedy na hizi content creator, unahisi ipi nyepesi kuifanya sana ikaenda viral?
Kawaida. Hizi za kwangu kawaida sana kuliko stand up comedy. Wewe kuchekesha watu wana stress wamejipanga. Ogopa watu wamejipanga kuja kucheka. Ogopa mtu katoka kavaa kaoga anakuja kucheka alafu afike asicheke. We stand up ngumu sana. Lakini hizi za kawaida hizi hakuna yoyote tu. Pita mtandaoni na scroll. Anakutana na mchawi ni lazima acheke. Hata kama wewe na stress gani yako, stand up ngumu sana.
Kwa unapiga salute wanaopiga standard comedy.
Anawakubali, yani wana moyo sana. Wewe unachekesha watu wenye madeni wewe.
Hata wao wanaofanya content creator watu wana scroll wanakuwa na madeni pia.
Sawa, lakini sio kama ile. Ile wamejipanga. Ogopa mtu kajipanga. Sawa? Kaaga familia, kamwaga mwenye nyumba, kafunga mlango anakuja kucheka. We, hatari. Kwa ile ngumu sana mzee.
Kwenye generation hii kwa standard comedy yupi unamkubali hasa? Yaani ukimwona lazima ucheke tu akisimama pale juu ya stage.
Kwenye yani nikimwona lazima nicheke. Aza. Aza boy, Mpimbwe ananichekesha sana. Nafurahi sana kumuona, yeah.
Au feel ni kusimama juu ya standard comedy.
Stand up nimeshakwambia ngumu.
Kwako ishakuwa ngumu.
Ikitokea nafasi na mimi nijipange pia. Kipindi amejipanga kuja kucheka na mimi najipanga kuwachekesha. Tunakutana kwenye mpambano katikati center. Tutakutana hapa. Lakini nikijipanga vizuri mbona wanakaa?
Una inspire nini ambao wana feel nao wafike kama hatua yako, kama kijana mdogo tu anaona nao tayari ushafika hatua fulani?
Watoto wadogo sana. Wapambane sana. Kaza. Safari ni ngumu. Kuna watu wana roho mbaya. Kuna watu watakatisha tamaa, lakini ukisha kaza na ukajua unachokifanya, hakuna kitu kigumu. Yani ni njia ni rahisi hivi na nyoka. Kwa hiyo wawe na imani kwamba ipo siku, na pia waamini katika kipaji chao, kila kitu ni fresh kabisa.
Nitajie best 3 comedy unawakubali.
Best 3.
Na why? Yaani kwa nini?
Sasa kwenye kwa nini? Si wananichekesha au kuna sababu nyingine?
Huenda creativity yao, si unajua ubunifu, labda wengine anavovaa, anavyo nini, anavyoongea, si unajua wengine tumetoka mikoa mbalimbali. Wengine tu lafuzi yake anavyoongea sema ah, huyu anaongea Kisukuma huyu. Akiongea tu mimi na blow.
Ya, wa kwanza ni Aza. Aza ananifurahisha sana hata anavyoongea ile, unajua kuna lafuzi anaitumia pia. Yeah, lakini wa pili ni Mr Beneficial, namjua?
Anampata mshuka.
Nampata, ya Chuga, Chario Ara, namkubali sana. Alafu wa mwisho Ndaro, Mjeshi Kikofia, ya ananifurahisha pia na wakubali sana.
Yeah. Kwa mshikaji wake hapo yupo hapa, yaani kwamba hata ile hujaona
Steve Chizi. Steve Mwehu, alafu nyewe mnahisi labda anachekesha. Steve Mwehu kweli.
una vyeti vyake.
Hayuko sawa. Ukimwangalia. Yaani unasema anachekesha, kumbe ni kweli anachekesha.
Kwamba Steve
Ah, wewe umesema wewe.
umesema chizi, chizi maana yake nini?
Sijasema. Steve ni mwehu vile vile yani. Sio achekeshi, yuko vivyo yani. Yes, hivyo.